NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mamlaka ya Elimu Tanzania kama nilivyosema awali inafanya kazi chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Na wizara hii imeshatengeneza gharama elekezi kwa miradi yote ya elimu. Kwa hiyo imetengeneza gharama elekezi kwa miradi ya madarasa, miradi ya vyoo, nyumba za walimu, mabweni na kadhalika. Kwa hiyo gharama hizo ndizo ambazo zinatumiwa na Mamlaka ya Elimu Tanzania. Na kwa sababu tunafahamu kutokana na mabadiliko ya uchumi na kadhalika, gharama zinaongezeka kutoka kipindi hiki na kipindi kijacho. Kwa hiyo hata wizara nayo huwa baada ya muda fulani inazipitia zile gharama na kuzihuisha ili ziweze kuendana na hali halisi ya maeneo yetu. Na gharama hizi pia zimeangalia, kwa sababu tunafahamu labda ujenzi wa Dar es Salaam sio sawasawa na ujenzi wa kijijini na kadhalika. Kwa hiyo hizi gharama elekezi pia zinaangalia jambo hilo kwamba ujenzi unafanyika katika maeneo mbalimbali ya Tanzania. Kwa hiyo TEA inapokea pia fedha kutoka serikali kuu. Huu ni mfuko wa elimu, na mfuko wa elimu unatunishwa na watu wote. Kwa serikali inaingiza fedha zake nyingi tu. Tuishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuendelea kuingiza fedha kwenye mfuko wa elimu. Lakini kama tumeeleza kwamba juhudi hizi za serikali peke yake hazitoshelezi kwa sababu mahitaji ni mengi. Kwa hiyo sasa ndipo tunapokwenda kwa wadau wengine wa elimu waweze kuchangia mfuko wa elimu ili kuutunisha na kuuwezesha kutatua changamoto hizi za elimu kwa ukubwa zaidi.
Katika mwaka huu Mamlaka ya Elimu Tanzania imepanga kufadhili jumla ya miradi 82 ya kuboresha miundombinu ya elimu katika shule za msingi pamoja na sekondari katika maeneo mbalimbali nchini, na tunatarajia jumla ya wanufaika 39,484 waweze kunufaika na mradi hiyo pamoja na walimu 169 katika shule za msingi na sekondari. Na mradi itakaofadhiliwa ni pamoja na ujenzi wa madarasa 82, matundu ya vyoo 336, mabweni 10, ujenzi wa maabara 18 kwa masomo ya sayansi na nyumba 32 za walimu. Miradi hii ipo katika hatua za awali na msingi na kujenga ukuta. Na ufadhili katika mwaka huu pia katika upande wa Zanzibar tutaendelea kufadhili kuwezesha ununuzi wa vifaa vya kujifunza na kufundishia, na miradi hii almost yote imeanza mwanzoni mwa mwezi Oktoba. Kwa hiyo tunatarajia by ikifika mwezi Februari miradi hii itaweza kuwa tayari kwa ajili ya kuweza kutumika. Samahani, naomba niwarudishe nyuma kidogo, kuna kitu. Katika mwaka 2022/23 jumla ya wanufaika wote nilikuwa nataja kwa kila mradi, jumla ya wanufaika wote ni kama 38,308 ambao walikuwa wamenufaika katika kipindi cha mwaka 2023. Katika miradi ya mfuko wa kuendeleza ujuzi katika kipindi hicho cha mwaka 2018 mpaka 19 mpaka mwaka wa fedha uliopita 22/23, zuku jumla ya bilioni 20.1 ilitumika kwa ajili ya kuwanufaisha wanufaika 49,060, ambako wanawake walikuwa kama 22,410, ambako walikuwa kama asilimia 46, na wanaume walikuwa 26,650 kama asilimia 54, ambako walifadhiliwa kwenda kupata mafunzo ya ujuzi katika sekta hizi za kipaumbele ambazo awali mkurugenzi mkuu alizitaja. Kati ya hilo kundi lote la 49,000, ndani yao kulikuwa kuna wanafunzi 464, wanufaika 464 ambao walitoka katika kundi maalum au vijana walipata mafunzo, lakini kulikuwa kuna vijana 2928 ambao hawa walikuwa wametoka kwenye kundi la kaya maskini na wanaoishi katika mazingira magumu kwa upande wa Tanzania bara. Hawa ni wale ambao wanaosajiliwa na TASAF, zile kaya zilizotambuliwa kwamba ni maskini na zinafadhiliwa pamoja na zimetambuliwa na TASAF na mara nyingi zinafadhiliwa. Kwa hiyo walipelekwa kupata ujuzi upande wa bara walikuwa 2928. Lakini upande wa visiwani pia tulifadhili vijana 600 kutoka kundi hilo hilo la vijana kutoka kwenye zile kaya maskini.
Nao pia waweze kupata ujuzi ambao unawasaidia kwa ajili ya kuweza kutafuta shughuli za kujikimu.
Tunajua umuhimu wa vyombo vya habari, ni kiunganishi kati yenu na wananchi. Huu ni mpango ambao msajili wa hazina ameuweka. Kaka, tunaomba utufikishie salamu zetu. Ni fursa nzuri, lakini isiwe tu kwa maelekezo ya msajili. Sasa ni zamu yenu TEA kuwa na utaratibu wa kukutana na wahariri na waandishi wa habari kwa ujumla, ili mtoe elimu na mafanikio ambayo mmekuwa mkiyapata, taifa lijue limetoka wapi, liko wapi na linakwenda wapi, lakini vile vile pale kwenye changamoto jamii nayo ijue na kuona ni jinsi gani tunaweza kuitatua pamoja.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.